Ipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Ninafuraha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikia kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Neema na Kweli yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa yana lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Waebrania 11:6 inasema kwamba pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, lakini pia Warumi 1:17 inasema mwenye haki ataishi kwa imani. Hivyo fanya maamuzi ya kuishi kwa imani, na sisi tuko kukusupport kwa kujenga na kuimarisha imani yako ili mwenendo wako wa kila siku wa kumpendeza Mungu. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, ukifikiri vizuri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo. Na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Neema na Kweli. Tunaendelea na somo letu linalosema lenye kichwa linachosema MPINGA KRISTO ni nani? MPINGA KRISTO ni nani? Hichi ni kipindi chetu cha tatu. Ninajua na nina uhakika kuna mambo makubwa mazuri kabisa yako mbele ambao tutaendelea kukumegea. Kama haukupata fursa ya kusikiliza kipindi cha kwanza na cha pili, fanya hivyo rafiki, ili tuweze kwenda sambamba. Bila kufanya hivyo maana yake ni kwamba utapata ufahamu nusu. Tunakwenda sawa sawa rafiki. Lakini kabla ya kuendelea nikukumbushe tu jambo moja la muhimu, kwamba kama ungependa kupata mafundisho haya kwa njia ya YouTube, basi nenda kwenye YouTube channel yetu Mwalimu Huruma Gadi. Inaitwa Mwalimu Huruma Gadi. Subscribe, bonyeza kengele, usisahau kushare link, lakini pia ukiangalia video usisahau kulike. Kama ungependa kupata mafundisho ya kwa njia ya sauti, kwa sababu MB za audio zetu ni ndogo sana, takriban MB 11, unaweza kwenda kwenye Google Podcast, kwenye Apple Podcast, kwenye Spotify, andika Mwalimu Huruma Gadi, subscribe, alafu utakutana na mafundisho sio tu haya yaliyoko na hata ya nyuma yaliyopita. Unaweza ukairejea ukasikiliza kwa wakati wako. Pia unaweza ukapakua ukawa nayo kwenye simu yako ukasikiliza offline. Lakini pia kama ungependa kutumia mafundisho haya katika WhatsApp yako ama Telegram, basi kuna grupu linaitwa Mwanafunzi wa Kristo. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi ukasema niunge katika namba 0789 500242, 0789 500242, alafu utaungwa, alafu mambo yatakuwa yamekaa sawa. Nikushukuru wewe ambao umekuwa ukifuatilia mafundisho ya Neema na Kweli kila siku kwa bidii na kuhamasisha wengine ili waweze kusikiliza vipindi vya Neema na Kweli. Lakini zaidi ya yote, asante kwa vile ambavyo umekuwa ukiwafundisha na kuwashirikisha wengine kile ambacho umejifunza kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Kumbuka kuna watu ambao hawatakaa wakubali kunisikiliza mimi, lakini wewe watakusikiliza. Kuna watu ambao sitakaa niweze kuwafikia, lakini wewe una uwezo wa kuwafikia. Kwa hiyo mimi na wewe tukishirikiana na Bwana Yesu na Roho Mtakatifu tunatengeneza timu moja bomba, timu ya ushindi. Kwa hiyo hongera sana rafiki. Nitoe shukrani za dhati kabisa kwako wewe ambao umekuwa unafanya maombi kwa mzigo kabisa kwa ajili ya kuombea wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, wasikilizaji mimi pamoja na timu yangu. Asante sana kwa maombi yako. Asante kwa kuhamasisha wengine pia kushiriki maombi pamoja nawe. Kumbuka, kama mnahitaji kusaidiwa, kupewa mwongozo namna ya kuomba, usisite kuwasiliana nasi. Na mwisho ni kushukuru wewe ambaye umefanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli. Najua umeona matunda, umeona faida. Sio tu, yani hata ukisahau tu ile habari ya kwamba ulipanda mbegu yako katika ufalme wa Mungu kwa kusupport injili kwa njia ya redio kupitia vipindi vya Neema na Kweli na ukapata matokeo, lakini raha iliyo kubwa kuliko yote ni kujua mapato ambayo Mungu amekupa, umetumia sehemu ya mapato hayo kubadilisha maisha ya wengine. That is so wonderful. Nakumbuka wakati huo mambo yangu yamekuwa mabaya, kwa maana ya kwamba nimerudi nyuma, lakini niliporudi kwa Bwana Yesu, kiu moja niliyokuwa nayo tu ni kwamba na mimi niweze kuweka alama hapa duniani, niweze kubadilisha maisha ya mtu. Na hakuna mafanikio ya hali ya juu kama haya ya wewe kuweza kubadilisha maisha ya mtu kutokea ndani kuja nje, inside out. Huo ndo ushawishi wa kweli. Kwa hiyo kwa fedha yako, kila unaposupport vipindi vya Neema na Kweli, maana yake ni kwamba tunafikia watu na injili ya Kristo, tunafikia watu na kweli ya Kristo. Maisha yao yanabadilika kuanzia ndani kuja nje, na mabadiliko ya namna hiyo huwa ni ya kudumu, huwa ni permanent. Mtu asikudanganye. Mabadiliko ya nje kuja ndani hayadumu. Mabadiliko ya ndani kwenda nje huwa yanadumu siku zote. Kwa hiyo hongera sana rafiki. Kama hujafanya maamuzi kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli, ningekushauri na kusisitiza kwamba ufanye maamuzi leo hii, wala usilale. Kwa nini? Kwa sababu moja, mbili, tatu. Ya kwanza, vipindi vya Neema na Kweli kuruka katika redio tunalipa, haturushi bure. Kuna gharama ambazo tunalipa kila siku. Hilo ni la kwanza. Mbili, hatuna wazungu wala wafadhili wanaolipia vipindi. Wanaolipa vipindi ni wasikilizaji kama wewe na mimi. Kwa hiyo kwa maneno mengine, saa nyingine inakuwa sio fair Kwa wengine tu wanabeba gharama wanalipa, alafu unasikiliza kila siku dezo, alafu hutaki hata kusupport. It's not right. Lakini tatu, chukua hatua ya imani. Wewe ni mbarikiwa wa Bwana, umeitwa uwe baraka. Kwa hiyo uanza kufanyia mazoezi imani yako na baraka iliyoko juu yako kwa kusupport, alafu utaona jinsi ambavyo baraka itazidi kutenda kazi katika maisha yako. Tunakwenda sawa sawa. Lakini mwisho, kuna watu ambao hawana namna nyingine ya kusikia kweli ya Kristo isipokuwa kwa njia ya redio. Kwa hiyo kama hujafanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli, kusupport kila mwezi kwa fedha yako, na kushauri fanya hivyo. Baada ya kusema hayo rafiki, tuendelee na kipindi chetu, tuendelee na somo letu. Tunamalizia leo, ndio? Na tukishindwa tutaendelea kesho, lakini tutaangalia muhimu zaidi. Nadhani tunataka tumalizie siku ya leo. Moja kwa moja twende kwenye labda nikumbushe kitu kimoja. Tulizungumza, tunajiuliza kwamba mpinga Kristo ni nani? Nikakwambia mpinga Kristo kufuatana na Biblia, mpinga Kristo mmoja, twende waraka kwanza Yohana 2:22. Anasema ni nani aliye muongo ila yeye akanaye kuwa Yesu ni Kristo? Huyo ndiye mpinga Kristo, yeye amkanaye Baba na Mwana. Kwa anasema mtu yeyote anayekana, anayekataa kwamba Yesu siye Kristo, anayesema kwamba Yesu siye Kristo, huyo ni mpinga Kristo. Kumbuka tunaposema Kristo tunamaanisha mwana wa Mungu. Tarudia kusoma mstari tena. Anasema ni nani aliye mwongo ila yeye akanaye ya kuwa Yesu ni Kristo? Huyo ndiye mpinga Kristo, yeye amkanaye Baba na Mwana. Kwa hiyo anasema mpinga Kristo ni mtu yeyote anayekataa kukubali kuwa Yesu wa Nazareti ni Kristo. Kwa kuwa Kristo ni mwana wa Mungu, tuondoe Kristo tuweke mwana wa Mungu. Kwa mpinga Kristo ni mtu yeyote anayekataa kuwa Yesu wa Nazareti ni mwana wa Mungu. Sasa mtu anaweza akasema nakubali kwamba Yesu ni nabii. Haitoshi. Lazima ukubali kwamba Yesu wa Nazareti ni mwana wa Mungu. Unaposema ni mwana wa Mungu unamaanisha ni Kristo. Kwa hiyo kama mtu anakataa kuwa Yesu siye mwana wa Mungu, huyo ni mpinga Kristo. Huyo mtu ni mwongo. Biblia inasema hivyo. Huyo mtu ni mwongo. Jua unaongea na mwongo. Hilo ni la kwanza. Lakini twende kwenye waraka wa kwanza pia wa Yohana mlango wa 4. Nitasoma mstari wa kwanza mpaka ule wa 3. Anasema wapenzi, msiiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani. Nitakuja kurudia hapa kwenye manabii wa uongo tuzungumze kidogo. Anasema katika hili mwajua roho wa Mungu, kila roho ikirio kwamba Yesu Kristo amekuja katika mwili yatokana na Mungu. Kwa anasema kila roho inayokiri kwamba Kristo amekuja katika mwili, hiyo roho inatokana na Mungu. 3, na kila roho isiyokiri kwamba Kristo amekuja katika mwili haitokani na Mungu. Na hii ndiyo roho ya mpinga Kristo ambayo mmesikia kwamba yaja na sasa imekwisha kuwapo duniani. Kwa anasema roho ya mpinga Kristo haikubali kuwa Kristo amekuja katika mwili. Anasema hii roho ya mpinga Kristo sasa hivi iko duniani nayo inatenda kazi. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo akisema iko duniani inatenda kazi, maana yake nini? Maana yake ni kwamba inatenda kazi katika watu. Na ndio maana tukirudi kwenye mlango wa pili, waraka kwanza Yohana mlango wa pili mstari ule wa 18, nafanya jumuisho tukisema nataka tumalizie. Anasema mstari wa 18, anasema watoto, ni wakati wa mwisho, na kama vile mlivyosikia kwamba mpinga Kristo yuaja, hata sasa wapinga Kristo wengi wamekwisha kuwapo, kwa sababu hiyo twajua ya kuwa ni wakati wa mwisho. Kwa hii roho ya mpinga Kristo ndio inatenda kazi ndani ya watu. Angalia mara ngapi kumekuwa kuna mihadhara ambayo inafanyika kupinga, ama kumekuwa kuna mikutano ambayo inafanyika kupinga kuwa Yesu siye mwana wa Mungu. Kumbuka amesema mtu anayekataa kuwa Yesu kwamba si Kristo, anayesema kwamba Yesu siye Kristo, na Kristo maana yake ni mwana wa Mungu. Mtu anayesema kwamba Yesu siye mwana wa Mungu, huyo ni mpinga Kristo. Na mpinga Kristo ni mtu anayekataa kwamba Kristo alikuja katika mwili, kwamba mwana wa Mungu alikuwepo katika mwili, kwamba Mungu alikuwepo katika mwili akakaa hapa duniani. Huyo ni mpinga Kristo.
Na anasema hiyo roho ya mpinga Kristo sasa hivi inatenda kazi ndani ya watu wengi. Sasa kuna fundisho lilipita huko nyuma, hata mimi mwenyewe nilichukuliwaga mateka huko zamani kwa sababu nilikuwa mjinga sisomi Biblia. Kwamba tulikuwa tunaambia mpinga Kristo huyu yuko Ubelgiji. Wakati ule wameanza na Umoja wa Ulaya, jumuiya ya Umoja wa Ulaya imetengenezwa, wakaanza kusema sasa unajua kuna zile nchi 10 ndio pembe 10, wakaanza kutaja sio na Uingereza. Leo hii Uingereza amejitoa kwenye jumuiya ya uchumi ya Ulaya. Sijui watasema nini tena. Na hao watu wanafundishaga uongo halafu hawaji kuja kuomba msamaha. Hilo la kwanza. Kwa hiyo mpinga Kristo sio mtu mmoja kwamba atakaa Ubelgiji ama atakaa sijui Marekani ama atakaa katika Umoja wa Mataifa ama atakaa Rwanda alafu kwa maana hiyo sasa no. Ni roho ipo kama vile roho ya uongo inavyotenda kazi. Na kazi yake ni kupinga nini? Kristo akuja katika mwili. Kazi ya roho ya mpinga Kristo ni kupinga. Atakwambia kwamba huwezi ukapona katika mwili. Kazi aliyofanya Yesu Kristo haikuwa kwa ajili ya mwili, ilikuwa ni kwa ajili ya roho yako tu. Huwezi ukatajirika katika mwili, unatakiwa uwe maskini. Kwa sababu alichokifanya Kristo, anaposema kwamba Kristo alikuwa maskini, sisi tu matajiri, sio katika mwili, ilikuwa ni rohoni tu. Na huwezi ukaiona hapa mpaka siku utakapofika mbinguni. Kwa hiyo wanapinga kuwa na matunda, kufaidi matunda ya kazi ya msalaba ya Yesu Kristo katika mwili. Hao wote ni wapinga Kristo. Tunakwenda sawa sawa. Sasa muda unakimbia, lakini nataka nizungumzie habari ya mpinga Kristo. Twende waraka wa pili. Hey. Waraka wa pili wa Yohana mlango wa kwanza na mlango mmoja tu. Alafu tena mstari wa 7. Anasema hivi: kwa maana wadanganyifu wengi wametokea duniani, wasiokiri ya kuwa Yesu Kristo yuaja katika mwili. Huyo anayepinga kwamba Kristo kuja katika mwili, huyo ndiye yule mdanganyifu na mpinga Kristo. Sasa angalia anavyoanza. Anaanza kwa kusema, wanasema waongo wengi. Angalia anavyoanza kusema mstari wa 7. Kwa maana wadanganyifu wengi, wadanganyifu ni wingi, plural, wadanganyifu wengi. Alafu anasema huyo, anasema wadanganyifu wengi wametokea duniani wasiokiri ya kuwa Yesu Kristo yuaja katika mwili. Alafu ana switch, anabadilisha, anaingia katika umoja. Anasema huyo ndiye yule mdanganyifu na mpinga Kristo. Ama ungeweza kusema hao ndio wale wadanganyifu na wapinga Kristo. Kwa hiyo ni ile roho bado anatenda kazi. Sasa sikia mstari wa 8. Anasema jiangalieni nafsi zenu, msiyapoteze mlioyatenda, bali mpokee thawabu timilifu. 9. Kila apitaye cheo wala asidumu katika mafundisho ya Kristo, yeye hana Mungu. Yeye adumuye katika mafundisho haya, huyo ana Baba na Mwana pia. Anasema mtu yeyote ambaye hafundishi mafundisho ya Kristo, anasema huyo mtu hana Mungu. Nirudie tena rafiki, mstari wa 8. Anasema jiangalieni nafsi zenu, msiyapoteze mlio yatenda, bali mpokee thawabu timilifu. Kila apitaye cheo wala asidumu katika mafundisho ya Kristo, yeye hana Mungu. Yeye adumuye katika mafundisho ya Kristo, huyo ana Baba na Mwana. Naomba nisome kwenye Biblia ya neno, maana nayo hapa imekuwa maneno magumu magumu sana. Sikia tafsiri ya neno linavyosema mstari wa 9. Anasema mtu yeyote asiyedumu katika mafundisho ya Kristo bali akayaacha, yeye hana Mungu. Yeye hana Mungu. Yeyote anayedumu katika mafundisho, yani ya Kristo, ana Baba na Mwana pia. Kwa anasema, kwa hiyo maana yake nini? Kama anasema sidumu katika mafundisho ya Kristo na kuwa sina Mungu, vipi kuhusu mtu ambaye hafundishi mafundisho ya Kristo? Vipi kuhusu huyo mtu? Kama mtu asiyedumu katika mafundisho ya Kristo, mzee Yohana anasema huyu mtu hana Mungu. Je, vipi kuhusu mtu ambaye anafundisha watu mafundisho ambayo sio ya Kristo? Maana yake ni kwamba hana Mungu. Na swali ni hili, kuna watu wangapi leo hii wanafundisha na hawafundishi mafundisho ya Kristo? Kuna watu wangapi leo hii wanawafundisha watu, wanawaambia watu kwamba ustawi wao na mafanikio yao yako katika nyota, kwamba lazima warudishiwe nyota kama wanajimu ndo sio kwamba ustawi na mafanikio uko katika Kristo, sio kwa kuwa umempata Kristo wewe utastawi utafanikiwa. Anaambiwa ni kwa kuwa nyota yako imeibiwa. Kwa hiyo tukikurudishia nyota wewe utastawi na kufanikiwa.
Naomba nikuulize, hayo mafundisho ya kurudishana nyota kama kwa mganga wa kienyeji ni mafundisho ya Kristo? Unafahamu sio mafundisho ya Kristo. Na kama sio mafundisho ya Kristo, huyu anayekufundisha ana Mungu? Na wewe ambaye umekwenda kwenye mafundisho ya namna hiyo kufuatana na mzee Yohana, una Mungu? Ndio maana rafiki, tunaleta mafundisho ya Kristo kila siku. Kazi yetu sisi tumetumwa tukawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wa Kristo. Mwanafunzi wa Kristo yukoje? Mwanafunzi wa Kristo sio tu kwamba ni mtu aliyezaliwa mara ya pili na ambaye ni mfuasi wa Kristo, lakini ni mtu anayejifunza ili afikiri kama Kristo, ili azungumze kama Kristo na ili atende kama Kristo. Sasa nikuulize wewe. Ngoja tutasoma muda sio mrefu. Ngoja tuendelee mbele kidogo. Kwa mstari wa 9 nitausoma tena na ule wa 10 mpaka wa 11. Biblia ya Neno. Anasema mtu yeyote asiyedumu katika mafundisho ya Kristo bali akayaacha, yeye hana Mungu. Yeyote anayedumu katika mafundisho yani ya Kristo ana Baba na Mwana pia. Mstari wa 10. Msipokee mtu yeyote anayewajia ambaye hawaletei mafundisho haya. Yepi? Mafundisho ya Kristo. Anasema msimpokee mtu yeyote anayekuja kwenu ambaye hawaletei mafundisho ya Kristo. Nakwenda sawa sawa? Anasema msimpokee. Msimpokee mtu yeyote anayewajia ambaye hawaletei mafundisho haya, yani mafundisho ya Kristo, wala msimkaribishe nyumbani mwenu. Wala msimkaribishe nyumbani mwenu. Alafu anasema 11, yeyote amkaribishaye mtu wa namna hiyo, yani asiyeleta mafundisho ya Kristo, anashiriki katika matendo maovu ya mtu huyo. Yeyote anayemkaribisha mtu nyumbani mwake ambaye hafundishi mafundisho ya Kristo anashiriki katika maovu ya mtu huyo. Sasa nikuulize swali. Inawezekana hujamkaribisha mtu ambaye hafundishi mafundisho ya Kristo. Labda hujamkaribisha nyumbani kwako. Lakini nikuulize, je, usikute unaenda huko? Na mzee Yohana amesema kama haudumu katika mafundisho ya Kristo, wewe hauna Mungu. Na kama hauna Mungu unaenda jehanamu, rafiki. Simumunyi maneno na kueleza wazi. Sio mimi nimesema, ni Biblia inasema. Kama haujadumu katika mafundisho ya Kristo, usipokaa na kuendelea katika mafundisho ya Kristo, ukatoka hapo ukaenda sehemu ambayo hawafundishi mafundisho ya Kristo, maana yake mzee Yohana anasema hauna Mungu. Na sio tu kwamba hauna Mungu, kama hauna Mungu maana yake unaenda jehanamu. Sasa nikuulize, kwa nini unafuata hicho? Lakini sio hivyo tu, nikuulize kwa fedha yako. Maana anasema ukimkaribisha mtu ambaye hana mafundisho ya Kristo akaja nyumbani mwako, unashiriki maovu yake, unashiriki matendo yake maovu. Naomba nikuulize, umetumia fedha zako kwa kiasi gani kusapoti kazi ya watu ambao hawafundishi mafundisho ya Kristo? Umeshiriki maovu yao kwa kiasi gani? Watu ambao badala ya kufundisha imani yako iwe kwa Kristo, ujikite kwamba wewe umefanana na Kristo, ujitambue, wamekufundisha kutia imani yako kwenye vitu, edha vya kujipaka, edha vya kunywa, edha vya kumwaga, edha vya kubeba. Wanatumia jina la Yesu. Wangapi? Na kuuliza swali, umeshiriki kwenye hizo kazi kwa miaka mingapi na kwa muda gani? Na utakaposimama mbele ya Yesu utamwambia nini? Manake na kuhakikishia hata mbele ya Yesu ukienda utaenda kwenye hukumu tu. Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe umekataa mafundisho ya Kristo. Na mzee Yohana ambaye alikuwa ni kipenzi cha Yesu alisema nini? Kama haudumu katika mafundisho ya Kristo, wewe hauna Mungu, hauna baba wala hauna mwana. Lakini ukidumu katika mafundisho ya Kristo, una Mungu, una baba na una mwana. Sasa tuliona kwamba anasema mpinga Kristo anazungumzia habari ya manabii wa uongo. Nabii wa uongo ni nani? Nimalizie kwa hilo. Turudi kwenye waraka kwanza ya Yohana kwanza, mlango ule wa 4. Najua wengi mko shocked.
Na mnataka kuomba rehema kwa sababu mmetumia hela zenu kusapoti vitu ambavyo sio vya Kristo, na mkawawezesha hao wanaojiita watumishi wakaendelea kurubuni nafsi za mamia kwa maelfu ya watu wanaenda jehanamu sasa hivi kwa sababu ya hela yako wewe. Kuwa mwangalifu sana, unapeleka wapi hela yako? Unapeleka hela yako kwenye kuwezesha na kusapoti watu wamjue Kristo na mafundisho ya Kristo, ama unapeleka hela yako kwenye mahali ambapo wanapinga kazi ya Kristo? Nasema wanatumia jina la Yesu, sawa, wanafundisha mafundisho ya Kristo. Kama hawafundishi mafundisho ya Kristo, Yohana anakuambia kwamba unashiriki maovu yao. Sasa umeshiriki kusababisha nafsi ngapi kwenda jehanamu na hela yako? Mungu alikubariki hela na hela ili uwe baraka, lakini umegeuka, umekuwa laana, umekuwa mlango wa kupeleka watu kuzimu. Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 4 mstari wa kwanza. Anasema, wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani. Kwa hiyo nabii wa uongo ni nani? Umeshaambiwa nabii wa uongo ni mtu anayekataa kwamba Kristo Yesu siye Kristo. Nabii wa uongo ni mtu anayekataa kwamba Kristo alikuja katika mwili. Nabii wa uongo ni mtu anayekataa matunda ya kazi kamilifu ya msalaba katika mwili. Kwa mfano, toe nikakuonyeshe kwenye Wakolosai mlango wa 3, tunamalizia mstari wa 9 na wa 10. Angalia anavyosema. Anasema, msiambiane uongo, kwa kuwa mmevua kabisa utu wa kale, yani Adamu, pamoja na matendo yake, mkivaa utu mpya, yani Kristo, unaofanywa upya upate ufahamu sawasawa na mfano wake yeye aliyeumba. Kama unakumbuka wiki iliyopita, na tumemalizia vipindi vichache hapa, tulikuwa tunafundisha umefanana na Kristo. Na tukakwambia wewe ulizaliwa mara ya pili haufanani na Adamu, unafanana na Kristo. Tuko sawa sawa? Nikakwambia kwa kuwa unafanana na Kristo, neno linasema wewe ni mwenye haki, linasema wewe ni mtakatifu, linasema wewe hauna hatia, hauna mawaa wala lawama mbele za Mungu. Kwa hiyo yeyote anayekuja kukufundisha wewe ulizaliwa mara ya pili akakwambia unafanana na Adamu, na kwa maana yake akakwambia wewe ni mwenye dhambi, na kwa maana yake akakwambia wewe ni mchafu, na kwa maana yake akakwambia wewe una hatia, akakwambia wewe una mawaa na lawama mbele za Mungu, huyo mtu anakuambia uongo. Wakolosai 3:9. Na huyo ni nabii wa uongo. Huyo ni nabii wa uongo. Mtu anayekukumbusha kila siku kuwa wewe ni mwenye dhambi, ilhali wewe umezaliwa mara ya pili, asili ya dhambi imeondoka, una asili ya haki, unafanana na Kristo, lakini anakudanganya anakuambia unafanana na Adamu, huyo ndio nabii wa uongo. Sasa nikuulize swali, manabii wa uongo wa namna hiyo wako wangapi? Badala ya kukueleza ukweli ili ukubaliane na huo ukweli, ili ukiri huo ukweli, ili uweze kutembea kwenye uhalisia wa huo ukweli, kuwa wewe ni mwenye haki, kuwa wewe ni mtakatifu, kuwa wewe hauna hatia, kuwa wewe hauna mawaa wala lawama, anakudanganya, anakuambia kwamba wewe ni mwenye dhambi, anakuambia wewe ni mchafu, kwamba wewe una hatia, wewe una lawama na mawaa, Mungu ana hasira na wewe, Mungu atakupiga kwa radi. Ne. Mtu yeyote anayekuja kwenu hana mafundisho ya Kristo, msimpokee, msimpe salamu. Mkimpokea nyumbani mwenu, iwe umempokea kwa njia ya redio, uwe umempokea kwa njia ya television, uwe umempokea kwa miguu yake, uwe umempokea kwa peperushi ama kitabu, uwe umempokea kwa kwenda huko anakofanya shughuli na hakufanyi wewe umfananie Kristo, anakudanganya na kuambia umfananie Adamu, anasema umeshiriki matendo yake maovu, na kwa maana anasema wewe hauna Mungu. Sasa leo nataka nikupe fursa, muombe Mungu msamaha. Usilale leo hii bila kumwomba Mungu msamaha. Muombe Mungu msamaha kwa kushiriki mafundisho ambayo sio ya Kristo, kwa kusikiliza mafundisho ambayo sio ya Kristo. Sio mimi nimesema, ni Biblia imesema. Muombe Mungu msamaha. Uliitwa wewe mwanafunzi wa Kristo, ukuitwa wewe mwanafunzi wa Musa, kwa sababu umefanana na Kristo na sio na Adamu. Muombe Mungu msamaha. Lakini zaidi ya yote muombe Mungu msamaha kwa kutumia fedha yako kuunga mkono mafundisho yanayompinga Kristo. Muombe Mungu msamaha. Alafu uanze kupeleka fedha yako mahali ambapo wanafundisha mafundisho ya Kristo ili watu watoke kwenye vifungo. Toba yako lazima iambatane na matunda ya toba. Toba ni kubadilisha namna unavyofikiri. Kama umebadilisha namna unavyofikiri kweli, fedha yako sasa hivi itaanza kusapoti injili ya Kristo. Vinginevyo endelea kusapoti hicho unachokisapoti. Alafu siku si nyingi utasimama mbele ya Yesu na utakumbuka siku ya leo nilizungumza na wewe. Utakumbuka siku ya leo nilikuambia, alafu ukafanya shingo yako kuwa ngumu, ukafanya moyo wako kuwa mgumu. Utakutana na Yesu.
Ngoja uone siku hiyo itakavyokuwa. Na uzuri utaletewa picha, utaletewa sauti haya mafundisho na mahubiri haya leo ambao umeyasikia. Utaambiwa uliambiwa ukakataa, ukafanya shingo yako kuwa ngumu, ukajifanya kuwa na kiburi. Utaonyeshwa mamia kwa maelfu ya watu ambao umesababisha wameenda jehanamu kwa sababu ya fedha yako kusapoti kazi mbovu. Ndipo kutakuwapo na kilio na kusaga meno. Omba hiyo siku sikukute. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Tukutane kesho muda na wakati kama huu. Yesu ni Kristo na Bwana.